Leo Watanzania wote tunaungana na ndugu zetu visiwani Zanzibar kusherekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume aliongoza Wazanzibari katika kuipindua serikali ya sultani na kuiongoza Zanzibar. Miaka 60 ya mapinduzi tukufu ya Zanzibar inanikumbusha na kunirudisha nyuma na kumuona mwanamapinduzi mwingine katika mziki wa Bongo Flava, Harmonize, ambaye aliamua kufanya mapinduzi kutoka kwenye record label ya msanii mwenzake Diamond Platnumz na kuanzisha record label yake kwa jina la Konde Gang. Wengi wakiamini kwamba huenda hilo likawa ni anguko lake la kimziki, lakini mwanamapinduzi huyu alisimama kidete na kuifanya bendera ya mziki wa Bongo Flava iendelee kupepea zaidi. Leo ukizungumzia wasanii watatu ambao wanafanya vizuri Afrika Mashariki, ambao wanaipeperusha vizuri bendera ya Bongo Flava, huwezi kumwacha Harmonize na katu huwezi kuliacha jina la Harmonize. Sasa mimi leo ninakukutanisha na mwanamapinduzi huyu ambaye alifanya vizuri, anafanya vizuri na tunatarajia aendelee kufanya vizuri katika kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Mwishoni mwa mwaka jana aliachia wimbo wake unaokwenda kwa jina la Single Again. Nazungumzia mwaka 2023, wimbo ambao ulipasua anga na ukawa wimbo pendwa, ukawa ni wimbo ambao umetazamwa zaidi, umesikilizwa zaidi kwa mwaka 2023 na mpaka sasa ni wimbo wake ambao unaendelea kufanya vizuri. Sasa leo nimekusogezea nyimbo 10 ambazo zimetazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube za kwake Harmonize, mwanamapinduzi ambaye aliamua kuipeperusha bendera ya kusini ya Chitohori. Na wimbo namba 10 wa kwake Harmonize ambao unafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube umetazamwa na watu milioni 26 ukiwa umetoka miaka miwili iliyopita. Ni wimbo wa Magidakiwe Remix ya kwake Harmonize akiwa yupo na DJ Obiza pamoja na Leon Lee. Lakini wimbo namba 9 ni Single Again. As I told you before kwamba huu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2023 na kuukaribisha mwaka huu 2024. Wimbo unaitwa Single Again ukiwa umetoka miezi 9 iliyopita, umetazamwa na watu milioni 26 na unaendelea kufanya vizuri katika mitandao mbalimbali na platform mbalimbali za mziki. Huo ni wimbo namba 9. Wimbo namba 8 ni Harmonize Atarudi, umetazamwa na watu milioni 26, umetoka miaka 5 iliyopita. Atarudi ni wimbo namba 8. Na wimbo namba 7 ni Matatizo ya kwake Harmonize ukiwa umetoka miaka 7 iliyopita. Wimbo umetazamwa na watu milioni 26. Wimbo namba 6 ni wa Harmonize, Burna Boy, Diamond Platnumz, Kainama, ukiwa umetazamwa na watu milioni 29 ndani ya miaka 4. Wimbo namba 5 ni Harmonize Aiyola ukiwa umetazamwa na watu milioni 31 ukiwa umetoka ndani ya miaka 8 iliyopita. Wimbo namba 4 ni Magufuli, wimbo wa kwake Harmonize ukiwa umetazamwa na watu milioni 33 miaka 4 iliyopita. Wimbo namba 3 ni wa kwake Harmonize featuring Diamond Platnumz, Bado, ukiwa umetazamwa na watu milioni 38 umetoka ndani ya miaka 7 iliyopita. Wimbo namba 2 ni Harmonize Happy Birthday ukiwa umetazamwa na watu milioni 45 miaka 6 iliyopita, wimbo huu ndo ulitoka. Wimbo namba 1 ni wa kwake mwana mapinduzi Harmonize akiwa ameshirikisha bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Wimbo unakwenda kwa jina la Kwangwaru. Video imetazamwa na watu milioni 109 umetoka ndani ya miaka 5. Nimekusogezea video 10 za kwake Harmonize ambazo zimetazamwa zaidi kupitia chaneli yake ya YouTube. Mimi ni mwenzako, jirani yako B Flava, na leo tuko na mwanamapinduzi katika mziki wa Bongo Flava Harmonize.